Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Mseminari Justin Gerard Chaula, ni mseminari toka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Parokia Mtakatifu Gemma Galgani Nkuhungu. Pamoja na hayo, leo ni siku ya furaha sana hapa seminarini kwetu katika seminari ya Mtakatifu Kizito Mafinga, ambapo tumeweza kupata fursa na bahati ya pekee sana kutembelewa na Mhashamu Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Wilbrod Kibozi. Tumesali pamoja misa, lakini pia kama mchungaji ameweza kutuhamasisha katika safari yetu ya wito, sisi tukiwa bado tunaichuchumiria safari hiyo, ni namna gani ya kuweza kujitahidi kuhakikisha ya kwamba tunaifikia safari hiyo na wito huo. Kwa kweli ni jambo la furaha na la bahati kubwa sana kwetu. Tunamshukuru sana Mungu kwa hayo yote ambayo ametutendea. Lakini pia katika seminari hii ya Mafinga ni nafasi ya pekee ambayo tunaweza kuitumia kuwahamasisha pia vijana ambao wapo sehemu nyingine mbalimbali, ya kwamba ndani ya seminari hii yanatolewa malezi ambayo ni bora, malezi ambayo yanafaa. Hivyo vijana wanaweza wakajitahidi kwa namna yoyote kutafuta nafasi ya kujiunga na seminari hii. Pamoja na hayo, tunao walezi mbalimbali ambao wanatulea katika seminari yetu hii ambayo ilianza mwaka 1970. Tunao mpaka sasa mapadri ambao wapo mapadri takribani 35 wa jimbo, na ndani ya seminari yetu wakiwa mapadri takribani 8, tukiwa na baba wa kiroho Monsinyo Prelat Julian Kangalawe. Kiukweli nina mengi sana ya kueleza kulingana na furaha kubwa ambayo niko nayo, lakini napenda kuwahamasisha vijana wenzangu na wale wote ambao wanamaliza elimu ya shule ya msingi na kuendelea, ya kwamba watafute nafasi nzuri ya kujiunga na seminari, shule zinazotoa malezi bora ya kiroho na ya kimwili. Kwa kusema hivyo, napenda sana niendelee kumshukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo ametuletea leo katika seminari yetu ya Mafinga Seminari kwa ujio wa Mhashamu Baba Askofu. Lakini pamoja na hayo, napenda kuwashukuru wageni mbalimbali waliofika siku ya leo. Basi ninaomba na nyinyi nyote ambao mpo huko na mnaotutazama na mnaotusikiliza, muendelee kutuombea katika safari yetu ya wito, ili Mwenyezi Mungu aliyetuita basi yeye mwenyewe atustahilishe hata kama hatustahili, kulingana na neema na baraka zake na namna anavyoona yeye inapendeza.
Kwa majina naitwa Edgar Paul Muinga, natoka jimbo la Mafinga, parokia Madibila. Mimi ni mseminari, nimemaliza darasa la 7 2017 mwezi wa 10, nikaanza malezi ya pre-form 1 Iringa, nikamaliza 2018 mwezi wa 10 kwa kujiunga Mafinga Seminari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Nimemaliza kidato cha nne Mafinga Seminari 2022. Kasubiri matokeo yametoka, tumefaulu vizuri. Nimeandika barua ya wito ya kurudi na kuendelea na seminari kwa kidato cha tano na cha sita. Kwa sasa nipo kidato cha tano. Namna ya kujiunga na hii seminari yetu, hapo mwanzo tulikuwa tunaandika barua za maombi zinaenda parokiani, zinaenda jimboni kwa wakurugenzi wa mito, wanazisoma, then tunafanya interview. Tukishafanya interview tunaanza preform. Hapo mwanzo preform ilikuwa ni ya mwaka mzima, lakini kwa sasa kanisa limeamua preform iwe ya miezi 3, ambapo preform ambayo ilikuwa jimbo la Iringa saizi itakuwa hapa hapa shuleni tulipo. Maanake wanafunzi watakuja hapa hapa, wadogo zetu watasoma miezi 3. Baada ya miezi 3 watarudi nyumbani, then watapangiwa baada ya matokeo ya interview kutoka, watapangiwa seminari ambazo mfano wa hizo ni Kasita Seminari, Likonde, na wengine watarudishwa hapa hapa kuendelea na seminari ya jimbo. Vigezo ni vigezo vya kawaida tu vya Mkristo Mkatoliki: awe na kicheti cha kipaimara, awe na cheti cha ubatizo. Mwanzo alikuwa anazingatia wazazi wao wamefunga ndoa ili kuondoa kumtoa mtoto katika mawazo mbalimbali akiwa na shida mbalimbali, lakini kwa sasa ni awe tu Mkristo imara, Mkristo Mkatoliki, awe na cheti cha kipaimara na cheti cha ubatizo. Anakuja anafanya interview, akifaulu then kulingana na ufaulu wake atapangiwa, lakini kama itatokea ameshindwa, Atasitishwa, maanake aende sehemu nyingine. Kama atakuwa na wito atarudi baada ya kumaliza kidato cha nne kwa masomo ya advance. Lakini kama vyote atashindwa, basi Mungu atampeleka katika wito ambao amempangia.
Kwa majina ninaitwa Mseminari Aden Gervas Kikoti. Mimi ni mzaliwa wa jimbo la Iringa, parokia ya Kitaneo. Nimehitimu kidato cha nne mwaka juzi, ambapo nikaamua kujiunga na seminari tena kuendelea na malezi hapa katika kitalu cha malezi Mafinga Seminari chini ya Mtakatifu Kizito, ambapo ninachojivunia katika seminari hii ni kwamba nimepata malezi bora ambayo mara nyingi nimeona hata huko nje hakuna, kwa sababu hapa Mafinga Seminari si kwamba tu tunasoma, tumekuwa ni sala, malezi na kazi. Nimejifunza kazi, nimejifunza kusali, pia nimekuwa darasani, nimeongezeka vizuri katika swala zima la kitaaluma, ambapo imenisaidia mimi kufanya vizuri katika kitaaluma. Pia nilikuwa napenda kuwa emphasize ambao wanapenda kujiunga na Mafinga Seminari, hasa kwa wale ambao kidato cha tano, ya kwamba hapa unaweza ukawa umetoka shule za kawaida, lakini unaweza kujiunga kwa kidato cha tano kwa ajili ya kuendelea kufomiwa, kulelewa ili kuweza kuwa padri bora hapo mbeleni. Kwa wale ambao wana wito, unaweza kujiunga kwa kuandika barua, kuwasiliana na paroko wako na pia kuwasiliana na mkurugenzi wa mito, ndipo utakapopangiwa hapa kwa ajili ya kuendeleza na malezi. Nashukuru sana. Mimi hapa nasoma kombi la combination ya PCB, Physics, Chemistry na Biology. Lakini pia hapa tumekuwa tuna ongezeko la somo la Divinity, kama ambavyo kwamba tunajiandaa kuwa mapadi wa kesho, tunasoma Divinity 1 na Divinity 2, ambayo Divinity 1 ni Agano la Kale, Divinity 2 ni Agano Jipya. Hapa tuna HGL, HGK, HKL, tuna PCB na tuna CBG. Kombi unapoandika barua lazima uandike na combination ambayo unaichagua. Na barua unaiandika mwanafunzi mwenyewe kwamba unapenda kurudi seminarini kwa kuchukua mchepuo wa PCB. Kwa ni kombi, swala la kombi nimejichagulia mwenyewe.
Kwa majina naitwa Mseminari Pasco Stefano Muongole. Natokea jimbo la Mafinga, parokia ya Kinyanambo. Nipo kidato cha tano. Tumefurahishwa siku hii ya leo kwa ujio wa Baba Askofu Mheshimiwa Baba Henry Kibozi, kwani ujio wake umetupa ari kubwa katika wito wetu. Ametuhamasisha kuwa tunapaswa kuwa na upendo na pia kuwa na moyo wa kujitoa. Na katika somo la leo ambalo limetoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Mtume Petro kwa Wakorinto, ambapo tunamuona yule mtu mmoja ambaye alimuuliza Yesu afanye nini kusudi aweze kufika ufalme wa mbinguni. Baba Askofu ametuambia sisi watu tulioitwa hatuna chochote, lakini tunapaswa kuutumia wito wetu kuutoa kwa watu wengine kusudi tuweze kufika katika ufalme wa mbinguni. Hivyo basi napenda kuhamasisha watu wote kuwa licha ya kuwa hauna chochote, hauna utajiri, unaweza kutumia wito wako vizuri ili uweze kufika katika ufalme wa mbinguni.
Naitwa Padre Bertram Kigodi, ni mlezi wa seminari hii ya Mafinga, lakini pia ni paroko mteule wa parokia ya Sabasaba. Tuna furaha sana kutembelewa na Mhashamu Baba Askofu msaidizi katika kitalu hiki ambapo sisi tunawalea waseminari ambao baadaye wanakuja kulihudumia kanisa. Waseminari wanafarijika sana kila ambapo wanatembelewa na maaskofu, wanapotembelewa na mapadre, wanapotembelewa na watu wanaolihudumu kanisa, wanajua kabisa kwamba njia waliochukua ni njia sahihi ambayo kuna wengine ambao wamewatangulia. Ujio wa Baba Askofu umetufanya tuwe na furaha. Sisi kama walezi tufarijike. Tumekuwa na furaha, ile furaha ya Injili, ndugu kukaa pamoja, ndugu kuongea pamoja masuala ya kitume na kushirikishana mambo mbalimbali. Tumepata nguvu ya kuendelea kufanya utume kwa yale ambayo tumeshirikishana. Basi furaha hii tulionayo tutawashirikisha na wengine ambao ni walezi pamoja nasi ambao hawakuwepo siku hii ya leo, nao watafurahi pia. Seminari ya Mafinga ni seminari ya jimbo, ilikuwa seminari ya jimbo la Iringa.
Baada ya jimbo kugawanywa, bado inapokea waseminari kutoka Iringa na pia kutoka Mafinga na kutoka sehemu nyingine yoyote Tanzania. Sifa za kujiunga hapa ni mtoto yeyote yule mwenye wito anamuona paroko na paroko anawasiliana na mkurugenzi wa miito ambaye anatuletea sisi majina, na majina hayo tunawataini wale watoto hasa wale kidato cha kwanza wanapomaliza darasa la saba, na wale wanaochaguliwa wanakuja kujiunga hapa na kaa miezi 3 kwa ajili ya majifunzo. Baada ya hapo watafanya mtihani na watachaguliwa kwenda kwenye seminari mbalimbali, ingawa wengi wanabakia hapa hapa. Wa seminari wengine wanaenda kwenye seminari mojawapo, seminari ya Jimbo Kuu la Dodoma, wapo seminari kutoka jimbo la Iringa na jimbo la Mafinga, wengine wanaenda seminari ya jimbo la Njombe Kilocha, wengine wanaenda seminari ya jimbo la Mahenge. Kwa hiyo huwa tunawasambaza sehemu mbalimbali, kwa sababu uzuri wa kanisa letu, malezi ya seminari ni malezi yanayomwandaa mtoto kuwa padre, na hivi sehemu yoyote ambapo kuna seminari, wa seminari hawa huwa wanapelekwa na sisi tunapokea kutoka sehemu nyingine, ili watoto hawa wajue kwamba wa seminari wanapatikana, wanatokea sehemu yoyote ile katika Tanzania. Cha msingi kuona kwamba umeitwa, kujua kwamba Mungu amekuita kuweza kukutumikia. Kwa hiyo yeyote anayehisi kwamba ana wito amuone paroko, paroko atamwambia mkurugenzi wa miito, naye mkurugenzi wa miito atatetea sisi majina, na hivi tutampokea kwa furaha kubwa kumlea. Kwa wazazi na walezi ambao wananisikia, cha kwanza naomba muwaruhusu watoto waweze kujiunga na seminari wale wenye wito. Usiwe kwamba mama pekee au baba ndio unatamani mtoto awe na wito, asome seminari, unamsukumizia mtoto kwenda seminarini. Hapana, ni mtoto mwenyewe aonje kwamba anaitwa, ili akifika hapa afurahie maisha haya. Maana kuna watoto wengine ambao wanalazimishwa na wazazi kuja kusoma hapa, na akifika hapa maisha yake yanakuwa ya taabu kidogo, kusali inakuwa ngumu, ratiba hii kufuata. Lakini kama wito unatoka kwa mtoto, anaanza mwenyewe, wazazi basi muwaruhusu watoto hawa waweze kujiunga na seminari na muwaombee waweze kudumu katika wito huu.